Kupambana na ufisadi nchini EACC inakagua ushahidi uliowasilishwa kwake na aliyekuwa katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju, ambaye anataka uchunguzi kuanzishwa dhidi ya majaji kwa madai ya ukosefu wa maadili. Mamlaka ya kupambana na ufisadi nchini EACC imethibitisha kupokea ripoti kutoka kwa Tuju ikisema kuwa matokeo ya ukaguzi wake yataelekeza hatua zijazo, kama anavyoarifu Mwige William.
Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju alijifikisha katika makao makuu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi Jumanne. Lengo la ziara ya Tuju katika tume hiyo ya kupambana na ufisadi lilikuwa ni kuwasilisha orodha ya ushahidi alionao ambao unapaswa kusaidia wachunguzi katika kuchunguza maadili ya baadhi ya majaji. Kupitia msemaji wa EACC Stephen Karuga, EACC imethibitisha kupokea ripoti kutoka kwa Tuju Jumanne asubuhi. Karuga akiongeza kuwa tume ya EACC itakagua tuhuma hizo kabla ya kuchukua hatua. Tuju anawatuhumu majaji kwa kujiondoa katika mgogoro wa mkopo wa shilingi bilioni 1.2 kati yake na benki ya East African Development Bank.
Just as a matter of law, really, if you recuse yourself, you don't give a back pass. You put your pen down and you say, we recuse ourselves, take this thing to the Chief Justice so that the Chief Justice can decide on a way forward. But they recused themselves, and then after recusing themselves, they said, by the way, we rule in favor of the bank.
Kwa kutoridhika na uamuzi wa mahakama kuhusu kesi hiyo, Tuju anadai kuwa aliwasilisha ombi dhidi ya majaji, ombi ambalo haliwezi kusikilizwa kwa sababu ya maelekezo kutoka kwa mahakama.
What the judges are doing is that they don't want to reply to the accusations are made against them at the Judicial Service Commission. So they have gone to court to stop the Judicial Commission from getting their response.
Mbunge huyo wa zamani wa Rarieda Ijumaa iliyopita alifanya mawasiliano rasmi na Jaji Mkuu Martha Koome kupitia barua, akieleza wasiwasi mkubwa kuhusu mwenendo wa majaji watano katika kutekeleza majukumu yao.
Whatever is before the Judicial Service Commission is sub judice. I should not talk about it. But some of the judges have gone public and talking about these cases, which they themselves have brought before the High Court, and that case is before the Judicial Service Commission. They are judges. They should not be talking about it.
Tuju akieleza kuwa majaji wa mahakama ya upeo wameshindwa kutekeleza wajibu wao wa kudumisha sheria, kuhakikisha haki na kulinda katiba. Mwige William, TV47.